Na mambo vipi kipenzi cha burudani, natumaini umekuwa na wiki ambayo ni njema sana. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, mimi ni Raizen Jenny. Pia leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mzee wa fakti akitupa fakti mbalimbali, Mr Pimbi. Wiki hii hapa bwana, kumekuwa na story nyingi ambazo zimeweza kugusa headlines mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunamuona msanii kutoka Tanzania almaarufu kama Lavalava hivi juzi kati ametupa highlight kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa aliposti picha ambayo ni iko blank, haina kitu chochote, then mara ya pili akaja akaposti picha ambayo ina hashtag ya TM. Sasa kulingana na hiyo posti ambayo ameposti, pia tukiangalia kwenye bio ya Lavalava pale juu ameandika kwamba yeye ni CEO wa Bite Gang. Bwana Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo good good, mambo fresh kabisa, mambo ni super supali, mambo ni super kama diesel wenyewe wanakwambia.
Hii wiki imekuwa ina mambo mengi sana kwenye upande wa burudani pia na tasnia nyingine kumekuwa na mambo mengi zaidi.
Imekuwa wiki ya moto.
Yes, hii wiki imekuwa ni ya moto sana. Tukiangalia hata kwa wenzetu upande wa pili kumekuwa na stories mbalimbali kuhusiana na mtungi wa gesi unapulizwa then gesi inaweza kujaa. Lakini tuachane na hayo yote. Tunamwona Lavalava kuanzia ametoka WCB alikuwa kimya, tofauti na Mbosso ametoka ameachia EP, yani amekuwa kwenye headlines mbalimbali, watu wamekuwa wakimuongelea. Lakini kwa upande wa Lavalava hiyo imekuwa tofauti na hivi sasa hajaongea chochote kwenye mitandao ya kijamii, lakini ameweza kutupostia picha. Wewe kama mzee wa fact, hili swala unalizungumziaje?
Awali ya yote mimi niseme tu kwanza nimpongeze Lavalava. Mimi ni mtu ambaye niko kinyume sana na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Wapo watu wanaosema kwamba Lavalava kaishiwa, wapo watu wanaozungumza kwamba Lavalava amekosa management, hana pesa, muziki umeisha, alikuwa anaandikiwa, sasa hawezi kujiandikia. Kila mtu anazungumza vya kwake, lakini kuna watu nimewasikia pia wanazungumza kwamba ameacha muziki, anafanya biashara zingine, which is not true. Mimi kwanza nimpongeze Lavalava, yeye pamoja na management yake kuweza kukaa kimya. Kukaa kimya maana yake kwa vile ambavyo nafahamu, kwa sababu of course sina mawasiliano na Lavalava, lakini kwa vile ambavyo kwa experience yangu ukimya wa Lavalava unatafsiri vitu vingi sana. Huenda Lavalava anajitafakari namna gani sasa ya kuja upya mara baada ya kuwa ametoka chini ya management ambayo ni management kubwa ya WCB chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tukumbuke kila kilichokuwa kinafanyika chini ya WCB kilikuwa kinafanyika kwa ukubwa, lakini hata yeye wakati anatambulishwa pale WCB hakufika pale na kufika na kutambulishwa. Hapana, alikaa benchi kwa muda kidogo, kama nilivyosikia ni almost miaka 3 si 4, ndio baadaye akaja akatambulishwa. Sasa unavotoka kwenye management uliokuwepo ama lebo uliyokuwa nayo na kuanza kujitegemea, hutaki kukurupuka. Yes, kuna mtu atasema unasemaje kukurupuka? Manake yuko Mbosso ambaye yeye amefanya kwa haraka na amepokelewa. Iko hivi, kila mtu na plans zake. Kuna mtu mwingine anaweza kafanya jambo kwa haraka na likapokelewa na likaenda, lakini kuna mtu mwingine anaamini kwenye process, kwenye hatua, kwenye kujiandaa, kwenye kutoa muda katika maandalizi ya kazi zake. So tafakari yangu mimi ama fikra zangu zinanituma moja kwa moja Lavalava pamoja na management yake, wao wamefikiria kwenye kujiandaa, kujipa maandalizi ya kutosha ili atakapokuja sasa ambapo anakuwa yuko na lebo yake ya Bite Gang, maana yake anakuwa ameshafanya maandalizi ya kutosha, kuandaa nyimbo bila pressure. Sisi ambao tuko karibu na wanamuziki tunajua namna ambavyo wasanii wanavyokuwa wanaharakisha project, maana yake zile project zinakosa ubunifu. Kwa hiyo mimi nafikiria Lavalava atakuwa anafanya maandalizi ya kutosha ili atakapokuja sasa kwenye game aje kikamilifu na aje na nyimbo ambazo zitakuwa zina mashiko.
Tunaona Lavalava hata kipindi ambacho alikuwa WCB hakuwa yule msanii ambaye anatoa nyimbo kwa mfululizo, anakaa kimya kwa muda fulani then ndo anakuja anatoa jiwe, anakaa kimya kwa muda fulani anawaachia wananchi kwanza waongee then anatoa jiwe. Unadhani hiyo staili yake ni vyema aendelee nayo au abadilishe staili, kwa sababu sasa hivi ametoka kwenye management ambayo alikuwepo na sasa hivi anajitegemea mwenyewe?
Yeye alikuwa na sababu zake na mimi naweza nikamuelewa kwenye sababu zake. Watu wanaweza wakaelewa wakasema mbona Mr. Pimbi kama unamtetea Lavalava? Si mtetei, najaribu tu kuangalia kwenye misingi. Kila mwanamuziki ana misingi ya kufanya muziki wake. Alikuja Aslay akatoa almost nyimbo karibu 20 10 na kwa mfululizo. Umeelewa? Lakini kuna msanii mwingine alijaribu kufanya hizo nyimbo kwa mfululizo hakufanikiwa. Su unanielewa? Na kitu kikubwa ni kitu gani? Tunaangalia hivyo Lavalava anavyokaa muda mrefu akija kufanya nyimbo inafanya vizuri au inafanya vibaya. Ukiangalia nyimbo zote za Lavalava, mimi to be honest sijawahi kuona nyimbo mbovu ukasema hii ni nyimbo mbovu. Zote ni nyimbo kali. Zote zinakuwa ni nyimbo ambazo zinapokelewa kwa ukubwa. Ametoka kabla kutoka Wasafi, ametoka kuachia Maji, kabla ya Maji ametoka kuachia Boss, Tajiri na nini. Zote ni ngoma kali kama unazisikiliza. Kwa hiyo hawaangushi mashabiki zake pamoja na kukaa kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani labda ni life, ni style yake ya muziki, ama inawezekana tuwezi kujua alikubaliana hivyo kufanya muziki wa namna hiyo pamoja na record label yake kwamba bana wewe utakuwa unatoa kwa kukaa muda mrefu kiasi. Ni vitu ambavyo hatujui kwa sababu sisi hatuko karibu kufuatilia kwamba ni makubaliano yapi ambayo yeye pamoja na management yake WCB walikubaliana, au labda ni aina ya muziki wake ameamua kufanya hivyo. Ni vitu ambavyo mimi na wewe hatufahamu. Sasa hii mara baada ya kujitegemea yeye mwenyewe tunaweza sasa tukafahamu kwamba Lavalava sasa staili yake ni ipi.
Okay, kulingana na mwenendo wa wanamuziki wengine jinsi ambavyo wanakuwa wakitoa ngoma zao, unauonaje ushindani wa Lavalava compare na hawa wasanii wengine kina Marioo, tuna Mbosso, kina Rayvanny, yani unamweka kwenye nafasi gani Lavalava?
Mimi namweka kwenye nafasi kubwa kwa sababu yeye Lavalava sio mgeni wa masuala ya ushindani. Ukiangalia pale WCB kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Zuchu, akaongezeka D-Voice. Kwa ukiangalia ile listi ya wasanii waliokuwepo pale WCB unaona ni listi kabisa ambayo wanamuziki walikuwa na ushindani. Kama aliweza kuweza kumudu ushindani wa WCB, na sio ushindani wa WCB, hata wakati yuko pale pale WCB alikuwa bado ana ushindani na wanamuziki wengine ambao wako nje, ushindani wa kimuziki. Kwa kama aliweza kumudu ule ushindani, sioni namna ambavyo itamfanya Lavalava ateteleke na ushindani wa aina yoyote katika muziki. Amekaa kwenye game kwa muda mrefu, amekaa kwenye piki kwa muda mrefu. Kwangu mimi Lavalava ni msanii ambaye pia ameweza kumaintain kuto kuporomoka ama kuto kushuka na kukaa kwenye piki yake ile ile. Sio kazi rahisi. Nadhani mimi sioni Lavalava akiteteleka ama kuanguka kwenye muziki. Namuona ni mtu ambaye anaweza kafika mbali kimuziki.
Hayo yalikuwa ni maoni ama ni factors za Mr. Pimbi akimwongelea msanii Lavalava kutokana na ujio wake mpya. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, ulikuwa nami Raizen Jenny, pia tulikuwa naye Mr. Pimbi akitupa fakti zake mbalimbali. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare.